Kukufuru maana yake umetenda dhambi. Roho Mtakatifu ndiye anayekuvuta kuja kwenye toba. Nisikilize vizuri maana ya kukufuru. Ukikosea, ukitenda dhambi na umeokoka, Roho Mtakatifu huwa anakuvuta. Yeye anafanyeje? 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 Hamko pamoja na mimi. Anafanyeje? Naomba useme kwa nguvu mpaka hukusikika. Anafanyeje? Kuja kwenye toba. Kitendo cha kuvutwa, ukikubali, utasikia dhamiri yako inakushtaki kwamba nenda utubu. Kama ni kuitamka ile dhambi, uitamke, hata kama itakugharimu, lakini utamke. Tendo lile unapolifanya ukakubali, pale ndipo unasamehewa ile dhambi. Lakini umetenda dhambi halafu Roho Mtakatifu anakuvuta, unakataa, unaficha. Maana yake kitendo cha kuficha, Roho Mtakatifu atazidi kukuvuta kuja kwenye toba. Unapokataa utabaki na ile nini? Dhambi. Sawa? Sasa unapobaki na ile dhambi, Mungu hasamehi ile dhambi mpaka utakapoitubia. Tendo lile ndilo linaitwa kukufuru. Kutenda dhambi na kuto kuitubia, ukajifanya haujatenda. Umetenda alafu ukajifanya haujatenda, na kwa kujifanya hujatenda itakufanya usitubie ile dhambi, na kwa kutokuitubia dhambi ile, kwa kutokuitubia, Mungu hatasamehe dhambi ambayo hujaitubia. Ndio maana anasema kukufuru hautasamehewa. Maana yake umekosea na umejifanya haujakosea. Kwa lugha nyingine, kukufuru ni kujihesabia haki. Kujihesabia haki maana yake umekosea na unafunika lile kosa kwa sababu watu hawajaliona, unajifanya hujakosea.
Ile dhambi itabaki vile vile.
Ile dhambi itabaki vile vile bila kuondoka. Kwa hiyo dhambi isipoondolewa, maana yake haujasamehewa. Ndio hiyo Biblia inasema mtu akikufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mahali pengine dhambi ya kukufuru Yesu anaitaja, anasema ni heri mmoja aliyetubu kuliko wenye haki 99 wasio na haja ya kutubu. Kwa kutokuwa na haja ya kutubu hawatasamehewa. Hawatafanyeje? Samehewa. Na ndio hiyo sasa, ukikufuru hautasamehewa. Kujihesabia haki. Na hii kitu ndicho kitu ambacho kitazuia wengi kwenda mbinguni, kwa sababu tuna watu wanaojihesabia haki wengi sana. Hiki kitu, hapo ndipo kanisa lilipokamatwa redio Pumziko, kujihesabia haki. Kwa nini tunajua Daudi alizini? Kwa sababu walikuwa sio watu wa kujihesabia nini? Ndio maana tunawasoma kwenye Biblia walitenda mabaya, lakini Mungu aliwasamehe. Kwa nini tunasoma dhambi za watu wa kina nani wa kina nani kwenye Biblia? Ni kwa sababu hawakujihesabia nini? Haki. Kuna mtu mmoja alijihesabia haki, alikataliwa na Mungu, Anania na Safira. Walikosea, lakini wakajihesabia haki. Wanakutana na mchungaji ana macho ya kiroho. Anania anafika, anatoa sadaka. Anapotoa sadaka, mchungaji wake Petro ana neno la maarifa, anaona kilichotokea nyumbani. Ukiwa na neno la maarifa utaona maisha ya mtu wakati yupo nyumbani. Neno la maarifa. Neno la maarifa ni karama ya pili ya Roho Mtakatifu. Karama